Projet zangu ni nini? Ndio swali umeniuliza.
Ndio.
Niko na projet, niko na kitabu hiki kinaitwa Gouvernement de Dr. Mialano Tanganyika. Mwenye anataka kujua vile nitagouverner katika Kongo hii atapata humu. Hii kitabu kiko ku Amazoni, kiko kwa website yangu, yani nachamba uongozi wa Kabila na huu mwingine na gisi mimi nitaongoza. Nilisema uongozi wangu ni wa auto development. Kwanza, cha kwanza nitaanza kufanya kwa sababu no peace no life. Il y a pas la justice. Il y a pas la paix sans la justice. Ninasema mwenye unaona rapport mapping yenye inasema Mukwege anaimba kama wimbo. Mimi sitaisema nikiwa kwa pouvoir. Mwenye alijua alichukua damu ya un Congolais, damu ya Mkongomani alimwanga, ajue na yeye potoni yake. Mwenye aliua kwa mpanga naye atakufa kwa nini? Kwa mpanga. Hiyo ndio justice yangu mimi. Watu wa droit de l'homme wakikuja kunifuata mimi, nitawaambia kwanza waende kumfuata Putini na waende Russie. Ukiwa mwizi unauawa. Na nitawaambia waende wapi? Corée du Nord kwa Jinping. Na watawaambia waende wapi? Chini. Qui veut dire que kama hatutaweka ordre Mkongo hakutakuwa amani. Ça c'est un parmi les projets que j'ai. Niko na projet ya autoroute ya chemin de fer. Nadhani kwa hii projet yangu hapa. Unajua development hii ni carte nilichora hapa ya gisi mimi pendant 2 ans. Mautoroute Mkongo et chemin de fer ndio gisi nafanya. Na capitale mimi nikiwa president wa republique, capitale itakuwa Kinshasa. Kinshasa itakuwa centre commercial. Capitale itakuwa Kisangani katikati ya nchi. Kama Kongo tunavamiwa kwa sasa, Tshisekedi anashindwa kucontrôler Kongo ni kwa sababu ya nini? Kinshasa iko limitrophe na Congo Brazzaville. Lakini kama capitale iko katikati ya nchi, ndio maana siku ya leo Warundi wanaweka Gitega. Tanzania inaweka wapi? Dodoma. Kapitali za nchi nyingi zinakuwa katikati ya nchi. États-Unis tukisema Washington iko katikati. Twende Russie, Moscow iko katikati. Sasa kwa nini sisi yetu nakaa huko angalia kwa Kongo iko? Sasa yangu mimi wakati wa uongozi wangu mimi itatoka hapa inaingia katikati hapa Kisangani. Ndio tutadevelop nchi ya Kongo. Na tuko watu wanaanza kujiuliza huyu hizo pesa za kujenga mabarabara Kongo zinatoka wapi? Kati yetu tuko na pesa nyingi sana. Auto development yenyewe. Kwa mfano, niambie tuko hapa kama tuseme mimi ni wa Fizi. Un chef de secteur anaweza shindwa kujenga barabara. Kwa nini asiweke miundombinu yeye? Kwa mfano, aambie watu tutakuwa na ile caisse d'épargne ile ya kwetu ya auto development ambao yeye mwenyewe ataweka sasa. Wakati wa Mobutu sisi wakati tuko watoto tuko tunaona Masalongo, nimezaliwa wakati wa Zaire mimi, 1970 ndio nimezaliwa. Alenga Musala. Unaona? Na kazi iko inafanyika vizuri. Na sisi kama chef de secteur anashindwa kuweka goudron quantité yake, anaweza kushindwa kuweka kura, yale ni incompetent. Na ndio maana tunapaswa tuweke siasa ya kujitegemea, hapana kutegemea tena mzungu. Tumekaa kwa wazungu, tunawasoma, tunawajua. Ukoloni mwingine tuko nao ni tunaita economic slavery, esclavagisme économique, kutegemea nipe nipe. Kwa mfano hapa mimi nikuje hapa, nimeshaona watu wengi wakiona mwanasiasa akikuja basi ni pesa. My friend, mimi nikikuja nikupatia hii dolari itakusaidia nini? Utakunywa soda inaisha. Kama ni malaya utaenda kwa malaya zinaisha. Kama ni kunywa pombe utakunywa pombe inaisha. Lakini nikikuja na $20,000 niweke entreprise hapa ya tuko na laki Tanganyika. Entreprise ya sardine, ya mkeke, ya ndagaa, ya kauzu, ndagaa ya nyamunyamu. Nichukue hiyo nipeleke Mexique. Sitakuja kuleta soko mzuri hapa. Nitaangazia watu wangapi? 20 jeunes licenciés. Watakuwa wanapata $200 le mois. Ile $10 ingimpea, ingemsaidia nini? Na hiyo njo virisi tuko nayo Kongo. Na hiyo njo inasumbua Kongo yetu. Wananchi wa Kongo wanakuwa watu wanakuwa na maisha finyo kwa sababu mfumo wa uongozi ambao tuko nao kwa sasa ni ule mbaya ya wananchi kutegemea kuservisi ya leadership kuliko leadership kuwa kuservisi ya wananchi. Na ndio maana mtu akiona mimi natembea na kapitula hapa, una njoo president. No, no, no.
Mimi ni Mngereza, mimi napaswa ni kana wananchi, na ndio maana huu mfumo ndio mimi ninaleta wa kubadilisha maisha ya wananchi kwa system ya auto development. Tshisekedi hataweza kujenga barabara huko na kwao Kasai ameshindwa, wanalia, hawezi. Kwa nini aanze ya Bunyakiri? Nifika Bunyakiri kule ni kwa shetani, yeye hakuna hana wakati, lakini yule chef de poste mwenye Bunyakiri kiko territoire atajenga barabara, chef de wa administrateur watajenga, si mpaka gouverneur akuje kujenga. Kitu kinajenga Marekani ni nini? Ni ile politiki ya auto development ndio inajenga Marekani, na hiyo ndio nataka kuja kuimplike nchi ya Kongo, na naambia wananchi wote wafuate hii kitabu yangu, watajua Dr. Mialano ni nani. Na bila kumalizia, kwa kwenda kumalizia, samahani, tunaomba watu wale wote, watu ambao wanataka kuja kujiadhérer kwa napati wakuje massivement, wakujiadhérer kwa coalition. Kama ni parti yenye iko, tuko na coalition bole, wajiadhérer, wakuje tu, tunakuja na changement, hatukuja na problème tena, tunakuja na solution, kwa sababu tunajua patron wetu sisi ni mwananchi. Asante sana.
Asante.